Sasa nikuulize babe,
Eh. Yes baby, niambie.
nilikuwa nakuambiaje?
Eh.
Si ulikuwa unasema mzee wako anakuanga songo kiplani.
Eh. Yes, of course babe.
Sasa nilikuwa nakuambiaje?
Eh.
Si umwambie unitengenezee hata fomu ya tenje.
Of course I can do that for you babe. Si unajua nakupenda.
Eh, najua babe.
Eh, and you can show your river.
Sawa wewe fanyaje njoo kuna deal nataka kufanya leo.
Eh. Eh.
We make sure leo umemconvince kiplani ama ni aje?
Of course nitamwambia juu si unakupenda, siwezi kataa ukae bila simu.
Sawa basi bibi, wewe fanya aje? Acha niende niombe Kevo simu, wewe tutamiti tu hapa sawa?
Eh. Yeah.
Eh.
I'll make sure umepata.
Sawa bibi, acha niende hivi.
Bye.
Sawa, bye.
Bye.
Ah. Naje Kevo?
Poa bro.
Uko fiti?
Niko fiti.
Bro, kuna kitu nilikuwa nataka unifanyie.
Gani hiyo?
Nilikuwa nataka unijenge tenje yako.
Eh.
Kuna form nataka kuenda hapa majuu bro, si nitakurefund nikikaa.
Mbona sikuamini?
Ah, wewe unafaa kuniaminia bro, si unanijua?
Nakuamini aje alafu unajua hii Kanairo mwenyewe unajua ni ya wezi.
Eh, najua ni wezi wako lakini bro, si unanijua mimi.
Sasa njua ni friend yangu nakupea under one condition.
Eh. Audition gani hiyo man?
Isipotee.
Iwezi potea.
Sawa.
Sawa bro.
Haina hiyo.
Sawa, password ni gani?
4535.
4535.
Sawa.
Sawa sawa bro, hata tupatane sawa. Acha nikimbie hiyo form.
Sawa.
Niaje Dan?
Poa sana mami.
Uko poa Dan?
Eh.
Aki Dan, kuna favor nadai unifanyie kwa special daughter.
Gani hiyo?
Dan, imagine sina simu, alafu kuna lessons jioni na nafaa kuattend class na simu.
So tufanye aje?
Aki Dan, unifanyie kitu nipate hiyo simu by leo. If possible, kindly Dan.
Eh, inaweza patikana hata saa hii tu. Nipe 2 hours nikuletee.
Wow, that why nakupenda Dan. Sawa Dan, I just bye Dan.
Hello babe. Eh. Nilikuwa nakuambia nishafika ile place ulikuwa unaniambilia tupatane. So nilikuwa nakuuliza ushapata simu? Amekuambia ngoje 2 hours. Haina ile babe. Eh, nakungoja. Sawa babe.
Nini?
Ah, ngoja nataka kuambia password umeenda hiyo simu password. Hiyo simu password. Eh, password 45 35.
Ni gani?
Na hata ya M-Pesa ni hivyo hivyo tu. Eh.
Alafu?
Eh, nilikuwa nimekuja tu kusema hiyo password ni hivyo. Eh. Ah, nilikuwa na story. Ita lakini mashinda zingine ni mtu kujiendea tu.
Aya, babes ni nini? Mbona umekasirika?
Ah, mimi niko sawa babe.
Gai mbona niambie tu kweli.
Wala niko sawa.
Naona uko sawa.
Wala babe, mimi niko sawa. Mimi niko sawa.
Guess what?
Oh, nini babe?
Guess what? Tuko na surprise kwako.
Iko wapi?
Here is the phone that wanted.
Eh?
Guess what? Nimekuletea. Mbona unashtuka na ni surprise? Mbona react hivyo babe?
Ah, niko sawa.
Imagine nimekuwekea hadi password 4535 ndio nilipe yeah.
Eh. Password ni nini babe? 4535.
Mbona unashtuka?
Sawa babe. Ah, mimi niko sawa, mimi sijastuka.
Mbona hujafurahia like?
Ah, niko sawa.
Walai.
Walai.
Wow, I'm happy that hata wewe uko happy.
Eh. So ile story ya kuona mzae tuwezi enda leo.
Mbona?
Eh, nafaa kupeleka Kevo simu yake.
Guy. Basi ulini promise ni leo.
Eh, nilikupromise lakini babe, wacha nipelekee Kevo simu yake kwanza.
Hmm? Hmm.
Eh.
But mbona ume change mind haraka hivyo?
Ah, wewe usijali babe, mimi niko sawa sawa.
Sawa.
Wacha nipelekee Kevo simu.
Sawa babe.
Sawa babe, bye.
Bye.
Eh, bro.
Ah, ni aje Kevo?
Poa poa.
Uko fiti?
Niko fiti.
Eh. So, simu yako ndio hii bro.
Eh. Eh.
Lakini bro, ile maajabu nimeona.
Umeona nini?
Imagine vile ulinipea hii simu.
Eh. Eh.
Sasa nikaenda kupata ule ndemu.
Eh.
Vile nilienda jamaa akatokea tu akaniiba simu.
Eh. Eh.
Kuniiba simu, nikangoja baby aniletee simu ile.
Eh. Eh.
Yaani imagine guess what?
Mm.
Baby ameniletea hii simu tu.
Guy.
Wewe sasa na ananiambia niende nikaone babake.
Eh. Ai, tukawa mwizi.
Siwezi, hata kama yeye ni mwizi, aliiba roho yangu na baba yake ni mwizi.
Eh. Eh. Mm.
Wewe ungetaka familia yako ikuwe ya wezi ya kila mtu?
Ah, hapana.
Hapana, mimi kama siwezi.
Nimeenda.